Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao umewakutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na Asec Mimosas kutoka upande wa Ivory Coast. Mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi, Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya leo dhidi ya Asec Mimosas wameibuka na ushindi wa magoli 3-1, tukishuhudia dakika 45 za moto, Simba wakipata bao la kwanza, bao ambalo limefungwa na Pape Ousmane Sakho, bao zuri kabisa ambalo amepiga acrobatic na assist ikitoka kwa Shomari Kapombe. Lakini pia tukaja kushuhudia timu ya Asec Mimosas dakika 55 za kipindi cha pili wakirudisha bao hilo, na kisha Simba wakaja kufunga bao la pili na kuwa 2-1, bao ambalo limepigwa kwa mkwaju wa penalty na penalty hiyo ikifungwa na Shomari Kapombe, na bao la Simba la tatu likaja kufungwa na Wonder Kid Peter Banda, assist ikitoka kwa John Raphael Bocco. Naweza nikasema hivyo, matokeo yamepatikana hivyo, Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 3-1 na point 3 muhimu katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kitu ambacho amekizungumzia Haji Sunday Manara kuhusiana na matokeo hayo, kwanza nikukumbushe kwamba kabla ya mchezo Simba dhidi ya Asec Mimosas, Haji Sunday Manara ametoboa siri za Simba wanazozitumia katika kushinda michezo ya kimataifa hasa wakiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe kwamba Haji Sunday Manara kabla ya kwenda upande wa Yanga kama msemaji, upande wa Simba alikuwa afisa habari, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amedumu ndani ya Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo mambo mengi yanayoendelea ndani ya Simba anayajua, na ndio maana anatamba kwamba Yanga msimu huu anachukua ubingwa, kwa sababu mbinu zote Simba ambazo anazitumia kupata ushindi yeye anazijua, so anaweza akazitumia na akawapa upande wa Yanga wakazitumia kutegua mipango ya Simba na wao kutoa ubingwa. Nadhani ni jambo ambalo amewahi kulizungumzia. Kwa hiyo siku ya leo amevujisha siri moja ambayo Simba huwa inawasaidia katika dimba la Benjamin William Mkapa kupata matokeo dhidi ya timu pinzani katika mashindano ya kimataifa. Akawa ameposti kwenye Insta story yake kwamba leo wachezaji wa Asec Mimosas wakiingia katika vyumba vya kubadilisha jezi wahakikishe wanatumia maji ya moto na sabuni eneo la sakafu, nadhani kuna vitu wasafishe, lakini pia wahakikishe hawatumii maji ya Simba. Na ukija kuangalia katika dakika 45 za kwanza wakati mchezo unaenda kuanza, yani zile wale wachezaji wanatoka vyumbani wanaingia katika pitch, wachezaji wa Asec Mimosas wameshikana na wakaingia kwa kuchelewa. Kwa nini wanafanya vile? Yani nadhani hapo walikuwa wanajaribu kutegua mbinu nyingine. Kwa hiyo kama kutoka kuna mbinu nyingine zilikuwa zimewekwa za kishirikina, wanajaribu kuzitegua. Japo katika mpira mambo haya ya kishirikina hayapewi nafasi, wengine huyatumia kama kuwazubaisha wengine, kuwadanganya. Yani wanaweza wakatengeneza reaction ya kuwatoa mchezoni, lakini ushirikina sometimes hauna nafasi kubwa katika soka zaidi ya ufundi na uwezo wa wachezaji binafsi na juhudi na jitihada na upambanaji. So Haji Sunday Manara akawa amesema wasitumie maji yaliyoandaliwa na Simba, na katika vyumba vya kubadilishia wachukue maji ya moto na sabuni wasafishe, iwasaidie wakati wanabadilisha jezi ili waweze kukwepana na figisu zilizoandaliwa na upande wa Simba. Lakini ukiangalia upande wa vipimo vya COVID, Simba Sports Club hawajafanya jambo lolote. Upande wa vipimo hakuna mchezaji yoyote wa Asec Mimosas ambaye amezuiwa kucheza kisa COVID. Wachezaji wote wamekutwa wako negative, kwa hiyo wachezaji wote wameruhusiwa kama ambavyo tumezoea. Kuna watu wanasema na hata vipimo kuna ujanja unafanyika, wachezaji utasikia wale wenye uwezo itadaiwa wana COVID, kwa hiyo hawatacheza. Lakini upande wa Simba leo tumeshuhudia wachezaji wote wa Asec Mimosas hakuna aliyekutwa na COVID, kwa hiyo wote wamecheza. Lakini pia hizi figisu nyingine ambazo zimetajwa na Manara sijajua kama ni ukweli, lakini hata posti zenyewe ameamua afute. Mwisho wa siku Simba Sports Club wamepata matokeo, na ukiangalia katika posti hiyo alikuwa anasema kwamba wanatumia mbinu hizo afu baadaye waje watutukane sisi ambao hatukucheza. Yaani kwamba Simba ushindi wao wanaupata kwa ujanja huo, kwa mbinu hizo, afu mwisho wa siku wanakuja kuitukana Yanga au mashabiki wa Yanga ambao wao walikuwa hawachezi. Ndio jambo ambalo amelizungumzia Haji Sunday Manara. Lakini pia kuna muda akaposti paka, ameposti paka mweusi. Na katika caption ambayo ameandika katika paka huyo mweusi anasema hivi: sawa, wametuita sisi ni wajinga, ndio uongee huku umebana pua.
Alafu anaweka alama ya kuuliza. Ni zile kauli za Haji Sunday Manara ambazo amezungumzia kwa siku ya leo, lakini Simba wameibuka na ushindi. Wengine wanasema Simba ushindi wao ni wa chupli chupli, bado timu yao ni mbovu. Unahisi ni kweli? Tazama performance ambayo wameionyesha leo na fikiria kama unavyofikiria, alafu weka maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Kutana wakati ujao panapo majaliwa. Asante.